Wakati mwingine tunatembea hatuwezi kumwona Bwana, lakini wakati wa shida pale adui anapofika sasa tutwae, ndipo Bwana anajifunua, anasema stop, huyo ni mtoto wangu, wakati wake bado, wakati wa kumtumia bado, nina mpango mkubwa juu yake. Na ndio maana uko hivi ulivyo kwa sababu ya Bwana. Usitoke kwenye uwepo wa Bwana, kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kama vile Mika alivyosema, nitamngojea Bwana, nitamsikiliza Bwana, nitamlilia Bwana. Jumatano fika kanisani, mlilie Bwana. Ijumaa fika kanisani, mlilie Bwana. Jumapili hapo kanisani, mlilie Bwana. Wakati wa usiku wa manane, mlilie Bwana, maana yeye ni Mungu anayesikia katika jina la Yesu. Hawezi kusikia katika wakati unaoutaka, lakini wakati umechoka ndipo anainuka, anasema inuka, niko pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia niwaeleze wanafunzi, mnakwenda majumbani, wakati mwingine hamjui, hamna picha ya kazi, lakini Bwana ameshaandaa kazi kwa ajili yenu. Bwana ameshaandaa nafasi kwa ajili yenu. Hamwezi kujua ni namna gani. Utashangaa mtu usiyemjua anainuka na kuambia umetoka VETA, angalau njoo nishikie hata miezi miwili, na ndio itakuwa moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo. Maana ni nini? Bwana husikia maombi ya watoto wake. Usibishane na mtu, usibishane na mtu. Na wala hatutembei kwa mihemko, tunatembea na Mungu anayeweza.
Amen.
Wakati mwingine unaoa mke hakuelewi, wakati mwingine unakuwa na mume hakuelewi. Mnajaribu kupanga mambo hayaendi, mnapiga magoti mnaomba mambo hayaendi. Mwezi yuko njia hii, wewe uko njia hii, lakini sikia, wakati ukifika, hebu mtumaini Bwana. Haleluya! Bwana atasikia haja ya mtoto wake.
Amen.
Bwana anasema kwamba yeye ndiye atuokoaye. Usingelikuwa hapa kama sio Mungu. Usingelikuweko hapa kama sio Mungu. Angalia viunzi ulivyoruka. Wakati mwingine unainuka asubuhi, unakuta jirani amechachamaa, hata huelewi kwa nini amechachamaa. Unashtukia, unajaribu kumwelewesha, haelewi. Sikia nikueleze, mngojee Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Maana yeye ndiye tumaini lako. Hatuna sababu ya kumngoja mtu ambaye hatuna matumaini naye. Hatuna sababu ya kumngojea mtu asiyeweza kusikiliza shida zetu. Tunamsubiri Bwana, tunamtumainia Bwana, maana yeye hujibu kwa moto katika jina la Yesu. Tuwapo kwenye shida na mateso, yeye anasimama kwa niaba yetu. Ndipo maana ilipofika wakati wa hukumu, Mungu anasema nataka kushusha ghadhabu. Yesu anasema nitashuka kwa ajili ya mwanadamu.
Amen.
Nitamwaga damu hiyo ambayo mwanadamu alitaka aimwage, afe atengane na wewe, mimi nakwenda kuimwaga kwa ajili yake katika jina la Yesu. Yesu akaja, akateswa, akahangaishwa, akawekwa pale msalabani, lakini akasema Baba, imekwisha. Wokovu umepatikana kwa mwanadamu, maana nilikuja na kutafuta kile kilichopotea.
Amen.
Kila mmoja wetu hapa ana historia yake. Wengine mmetengwa na ukoo kwa sababu mlikataa kupelekwa kwenda kuwa wachawi, na baada ya kupelekwa ripoti ya kwamba amekataa, wakaanza kukushambulia. Mara uugue kifafa, unainuka tena. Mara sijui ufanyeje, unainuka tena. Mara sijui tumbo, unainuka tena. Mara uone mawenge mawenge. Lakini siku ile Bwana akakuona, akakutoa huko, akasikia kilio chako. Bwana Yesu asifiwe. Na leo uko hivi ulivyo kwa sababu ya Bwana. Haleluya. Na hata wanakusagia meno, hata hawawezi kukupata, maana sasa si ukurasa wao, uko unamngoja Bwana. Na nikueleze, Bwana anakuja kwa ajili yako.